Sasa hivi kijiji chetu hichi kimeharibika sana. Kuna vijana wauni, kuna vijana washenzi. Na kuomba kuwa makini sana mdogo wangu. Sasa hivi unapona na mapanga ya mbio mbio, mdogo wake Mwaki huko kashafanya matatizo, ndo nimeenda kusuluhisha ugomvi na mapanga hivi.
Hii habari ndio Tigo Voda mtandao zaidi nachangaza tena ipo. Kaka yangu tulia. Lazima tuende kwa mjumbe.
Ila mjomba, kiukweli hali ni mbaya.
Tunaendaje bila viatu?
Viatu? Unaulizia viatu? Yaani kakaangu umepigwa unaulizia viatu unachukulia baridi. Yaani twende kama wao waone mwenyewe muni vile vile wasawa bangi.
Hii tabia utaacha lini hapa? Kila siku mimi wa kuamua kesi, kila siku mimi wa kukingia kifua. Eh? Kwa unakosa adabu.
Nimekuja kukwambia shughuli shoga yangu, na vijola mdogo wangu Maburusi unamjua, anaolewa mwezi wa 12. Kwa hiyo vijola vikiwa tayari tu nitakuletea shoga yangu.
Mapenzi ni mfano wa ua linaota popote popote, ukifosi unajisumbua utopata chochote. Sio pesa wala gari, mapenzi hayachagui maskini. Uwe dunia mazofu hal, utapendwa na utoamini. Mwanga wa mapenzi umeniangazia moyoni mwangu, nimshukuru Mwenyezi kwa kunipa tulizo la nafsi yangu. Japo tulipita shida, pata shika na mitihani, ila tukukata tamaa, tulipambana tukukwama njiani. Hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru. Mama, mapenzi hayalazimishwi. Hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru. Najua wapo watu wanasababisha upendo wetu mimi nawe ukose raha, furu vitisho, usumbufu kila saa, ila ulivumilia. Wako wapi wanasema mimi nawe tutaishia njiani? Kiko wapi leo imetimia, mambo yapo hadharani. Hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru.
Mzee Pepo, vipi mazingira umeshaandaa yote?
Naam. Nimeshaandaa mazingira vizuri sana.
Unahakikisha kwamba mizimu safari hii itafurahi juu ya sadaka tunaenda kuitoa?
Naam mwenyekiti, mizimu itafurahi sana kwa sababu kazi niliyokuwa nimeifanya ni kubwa sana.
Nikushukuru.
Huyu Nuru huyu. Nuru akikutana na mtu akimuuliza tu sehemu fulani wapi, majambazi wanakuja wanamvamia. Vile vile vidokozi vya kule kwenu vinakuja vinamvamia. Hivi kwa sababu gani? Ili tatizo likifika kwa mjumbe itakuwa shida kwenu. Maana huyu Nuru kila siku Nuru, kila siku Nuru. Nuru watu wale washamchoka kwa sababu watu wakisimama naye tayari wanakuja wanavamiwa, wanapigwa, wanachoka.
Mama, unawazungumzia wale vijana wanaokaa maskani pale chini.
Hawa wavuta bangi hao. Wanaojifanya wanajua kuvuta bangi, maana bangi zao wanatendekeza vibaya.
Basi mamangu, mimi nianze kwanza kusema samahani na nitaongea na dada yangu Nuru, nitawafuata hao vijana ili kuongea nao.
Sio ukae naye tu kusema uongee naye, ukae chini umwambie. Asofunzwa na mtu atafunzwa na ulimwengu.
Haya mamangu, nimekuelewa. Nitaongea naye.
So niambie hayo niolewe, ukae chini umwambie. Na tutamfunda afundike ili tatizo sisi tushalichoka. So ukae chini tu umwambie tatizo hili tumeshalichoka. Na sio unaambia tu umwambie tumeshachoka.
Sasa huyu ndo mke wa balozi. Je, akija mke wa mwenyekiti? Sindama kijiji hichi mimi. Nuru unanipa kazi. Nuru unanipa.
Hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru. Mama, mapenzi hayalazimishwi. Hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru. Najua wapo watu wanasababisha.
Kila saa ila univumilia. Wako wapi wanasema mimi nawe tutaishia njiani? Yuko wapi leo imeninia mambo yako hadharani?
Msale. Msale.
Shangazi.
Mwanangu.
Naam.
Umeamka asubuhi mapema sana.
Hamna, nimeamua tu niamke mapema ili niweze kukusaidia saidia usafi.
Ndio maana nakupenda sana mwanangu. Sasa nataka nikuagize dukani kanunulie sukari. Wacha hapo kufagia ukanunulie sukari robo.
Kwa maisha kweli mimi ninapokuambia mzee wangu. Dharau tunaambiwa ile kutoka kule unaambiwa kote kule tunajua zile. Nakaa nasikilizia mikolo watu wenyewe miausha basi nimewacheki hivi wenyewe hatuja nicheki yani.
Mimi niliwaacha ground pale dakika ya mwisho nikaambiwa mwasheni.
Da. Oza.
Hawajakuwasha kwani?
Amejaniwasha mwanangu napokuambia ni dharau tu.
Yeah.
Yaani miausha mimi napokuambia.
Bado mimi nimeacha ground hapo, nimeacha wanachinja kabisa, unajua zile.
Ah, so poa mwanangu. Ile katika kwenda kwenda ile tuseme ile mazingira tu hivi ile.
Ah.
Mambo ya nini ya so kweli, si unajua zile.
Au si?
So kweli mzee wangu yani unafikiri nini?
Alidi ya mwenyewe sio kinyonge mwanangu. Oh, mshamba yetu. Wewe.
We. Njoo. Njoo.
Usinaitwa mboya.
Au mpaka tukupate au wewe vipi balia njoo bwana.
Oa vipi zako boy? Nacheka ongo.
Kama kando nini kaa hapa kwanza mdogo wetu vipi wewe? Mambo ya jinsi gani unaleta vipi zako zipi mwanetu? Mbona kama hivyo unajiogopa?
Oa.
Eh?
Oa huu vipi wakuja huyo?
Vipi kwanza eh?
Uko nakatisha tu umeona maskani unakatisha unashinda hata kutoa hai uongo. Ubeba nini kwanza? Oa hebu mwangalie kwanza kabeba nini huyo? Tulia wewe tozi mvaeleni.
Vijana, nyinyi vijana. Vipi hapa?
Sawa, hamna shida.
Kanunulie sukari robo. Ukirudi kuja kumalizia kwako hapo fagio lako pale.
Sawa, hamna shida.
Eh? Wewe masigareti?
Oa.
Alafu nimekutafuta sana wewe kijana.
Ah, Mlamu.
Wewe nani mume wako? Nani mume wako wewe?
Kwa mlamu wewe.
Alafu nyinyi vijana nyinyi, bange zisiwachanganye hizo bange zenu.
Mlamu.
Bange isiwadanganye. Nyinyi bado na wamudu wote bado wadogo. Yaani nyinyi bado wadogo kabisa kwangu mimi hapa. Acha hizo habari zenu hizo mkiona vijana watu mnawakaba na kijana anafanya nini hapa?
Wameniita. Wenyewe ndio
Umeitwa na nani
Ah, wewe nenda.
mlamu hapa yenyewe ndugu
omboi
Wewe nenda.
yetu.
wewe? Umeitwa hapa wewe?
Nasemaje wewe nenda? Oya, vijana nyinyi msijifanye wauni. Hizo bange zisiwachanganye.
Sawa.
Nyinyi ujana juzi mmefanya nini?
Sasa tujafanya mwenyewe tunafanya kitu chochote. Sema yule mtoto mwenyewe mapepe kaja katukuta kama hivi.
Nyie wewe tunaongea lugha za kiume, wewe ndio nini?
Sema nini Mlamu, unajua unakuja lesi hapo unakuta watu maskani wamekaa wametulia, hujui kama ana rosto gani kichwani.
Hawa kwa masigareti. Mimi sio mwamu wako.
Sio kama hivyo bwana Mlamu bwana, maisha ya kweli bwana.
Hem, tuelewane, mimi sio mwamu wako.
Wao vipi huyu?
Nimekutana juzi na mke wa mjumbe pale. Anaanza kwamba kesi kibao kuhusu nyinyi, mnapiga watu kwa sababu dada yangu. Kweli?
Dalili hapo Mlamu wenyewe tushakuelewa.
Mlamu sikia. Msikia mlamu wangu.
Funga tano basi.
Unajua nini mlamu? Mimi sikupingi, tunajua. Wewe kwenye mazingira yako mimi sikupingi.
Wenyewe utawala tunajua zile.
Wewe mwenyewe mbona mbovu yetu mlamu, mbovu unafikiri
Kwamba mnakaba vijana wa watu.
Wewe wenyewe wa nyumbani kijiji kizima
sema
Kwamba mnakaba watoto vijana wa watu hapa.
anakujua Mlamu.
sikia tukabi mjomba sikia.
Sio wenyewe ndo kanajenga naye maisha fulani, maisha ground, tunajua mishale hii.
Sikizeni kwa makini. Sikizeni kwa makini. Nyinyi bado vijana wadogo sana, alafu nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa. Mama Samia anawategemea sana nyinyi nguvu kazi.
Na sisi tunamtegemea.
Alafu sasa hivi mnakuja mnakaba vijana wa watu. Kubwa zaidi kuhusu dadangu, naomba msimuingize katika matatizo ya dadangu. Matatizo tulionayo yanatutosha. Tafadhali nawaomba kwa hilo, dadangu muache.
Au sio mlamu?
Dalili hapo wenyewe utawala hapo wenyewe.
Msione rangi nyeupe ile mkapagawa nayo.
Za kichwa.
Utawala Mlamu. Wewe dako tamlinda hapo wenyewe.
Wa mlamu a.
Wenyewe mshamba hata anakuja maskani hapa anakuja kutoa ndovu mshamba tu.
Sema nini? Sema nini? Sema nini? Unasikia yule mlamu wako anachukulia poa. Afu mimi umesikia nini unajua sema nini?
Nyarushu.
Sema siku mimi nitamnukia afu nitamkimbiza.
So siku utamnokia tamtiririsha, nani? Anakujaje maskani hapa shinda hata kutoa hai. Kwa katoa kakuta misukule hapo katuharibia mali ujue tunakula ujue.
Unaona mimi kaida yangu?
Naona si sima ya kuuza ujue masuala jinsi gani nini kumwaga mtu mavi yale mwa. Na mavi yametiririka skani kama hivi kawaida tunaangalia mavi tu.
Wachukulia poa, tunajua zile.
Si hatuwazi.
Sio tuna malosto kichwani kibao, magazabu kibao, mshamba anakuja mlamo njoo taratibu.
Mwelekeze mlamo uje kwenye vipengele mtoto kama vile kafugetu tunaona mtoto wenyewe mshamba tu ile pale ashakuja mtoto ile tuangalia ndaa.
Unajua tuko tunashinda kibabe hapo wenyewe leo siku kwa mzuri leo. Sema hapo wenyewe kijaribika kitu mwanangu, anasemaje?
Baridi mwanangu misigareti.
Ubabe kaka, dadi nikubuya.
Buti la shoka au sio?
Hili ni chaguo la nuru. Hili ni chaguo la nuru. Hili ni chaguo la nuru.
Ah, jamani jamani. Ndio vida mzuri. Sema nini Nuru? Ya samani mara moja mimi niko na mazungumzo na wewe. Unajua zile. Ingie nyoro kidogo hapo. Dakika kadhaa.
Wewe, mimi siendi popote.
Njoo bwana, mbona kama hivyo?
Siende. Nenda kaongea naye japo kwanza kidogo tu. Nenda mara moja kando chini. Ai.
Wewe mwenyewe unaelewa mazingira moja na mbili. Unajua zile. Alafu mimi sio tozi, mimi sio Mnyamwezi, mimi muone. Maisha kijijini kote ukiwauliza msigareti wanaelewa. Si unajua? Kutokana na mazingira fulani mimi kwako nishafika. Hapo sitaki mambo mengi, yani mimi sitaki tuishi beach boy, yani ile tupite mtaani kijijini, oh, yupo na misigareti, yupo na misigareti, mimi sina hizo kodi. Yaani kama unavyojua muuni akiwa anatoa kitu mchawi kali, kichwa kinapokuwa kinapata magazabu. Kama ninavyokuona wewe, nikikuona na washamba, nikikuona hivi, mimi nimekutokea kukupenda kinoma, ni wewe mwenyewe unaelewa, si unajua.
Wewe ndio jifanyege unamkazia kazia sana dadako wewe. Sasa ameisha kule.
Haya ndo madhara ya kutumia marijuana vijana. Yaani tu umenikuta hapa mara fiu fiu nini sasa?
Kuisha. Dadako umekutana naye huko.
Alafu wewe kizi. Wewe usije ukawa umeleft group unajua.
Nimelefti.
Sasa unaongea vitu gani hapa?
Dadako umekutana naye huko na masigareti huko kisimani huko kwenye harakati zangu za kwenda ndege huko.
Dadangu Nuru.
Kile unapopita pote misigareti kwenye kijiji kizima, wanaelewa misigareti ni nani, si unajua. Alafu mimi sijakosea kuja kwako, yani nimezima mchizi. Sijabahatisha yani. Sio unanielewa? Yaani siongei, mimi sio tozi, mimi sio Mnyamwezi. Mimi muone ujue. Alafu mimi yani sikupi kodi za Kinyamwezi. Yaani ukifika hapo wenyewe wanaelewa. Yaani maisha ya kweli yani. Mimi nimekubelieve mama, yani nimekupenda. Yaani wewe si unajua.
Hebu tulia. Hebu nyamaza. Wewe una akili kweli? Wewe ni mzima kabisa. Hebu jiangalie kwanza. Na kipenzi chako kama anakuruka moto. Wewe ni mzima kweli kichwani wewe? Mimi na wewe tunaendana? Wewe chizi kumbe eh? Eh? Wewe sio mzima kumbe. Unajivurugwa eh? Asa nisikilize. Koma na ukome na ukome tena. Tena ukileta masenda kumwambia kaka. Yaani tena ukome. Hivyo ni mzima. Hivi mimi kabisa, yani mimi jamani, mimi Nuru mimi wakutembea naye. Nyie, hebu tuondokeni.
Oh, ada mzuri.
Wewe.
Oa mampenzi.
Hey!
Oa mama mzuri. Sio kama hivyo bwana. Si unajua zile. Mimi nataka nikutunze ukatekate nyanya vitunguu bwana. Popote utapopita, sema mbona misigareti nitakulinda ujue. Wewe wangu bwana. I love you, I love you. Wewe.
Ipo na masigareti.
Huyo huyo.
Masigareti yule muuni.
Huyo huyo masigareti nimekutana huko. Kunavyojikutaga sasa gentleman kidali baba. Ameisha, wauni wanaichapa tu na dadako sasa hapo mjua sasa kanona kijijini hapa ndo mrembo peke yake. Iwe Kisimani.
Wewe umeona wapi? Kisimani?
Eh.
Wapo waka saizi bado wapo huko.
Kisimani huko na nikitoka hapa kizi kanambia staki. Imeisha hiyo. Wauni wanaichapa tu.
Hivi huyu masigareti mimi ananitafuta nini masigareti? Eh? Mimi naye niongelee mara ngapi? Nilishamwambia mdogo wangu na masigareti sitaki mazoea. Sasa nasemaje? Afile munyu, asigale munyu. Nampata huko huko. Ehe. Masigareti. Nilikuwa kutafuta sana. Sogea, sogea, sogea.
Vipi mwamu?
Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa, usitolee macho. Hivyo wewe unajikuta nani katika kijiji?
Mbona kama hivyo mwamu?
Wewe unajikuta nani katika hiki kijiji? Nishaongea mara ngapi kuhusu mazoea wewe na mdogo wangu? Alafu mimi naongea unanitolea tu macho, unawasha sigara. Sigareti. Dharau zako hizo, ukiongea na mimi acha kuvuta sigara. Alafu mdogo wangu sitaki mazoea naye. Nishakwambia, nishakuonya mara kadhaa, lakini umekuwa sio msikivu. Masigareti. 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 Nimekuita mara hizo mara tatu. Sitaki mazoea na mdogo wangu. Na ukiendelea na hiyo tabia ya kumsumbua dada yangu, nitakufanya kitu kibaya, kijiji chote kinichukie. Alafu usijifanye muuni, si unapiga piga watu. Mimi nishapiga watu. Nikupe tu story fupi. Nishawahi kumpiga mtu ngumi 5. Watu kamkimbilia pale. Wakati naondoka, nikawa tu nasikia muuni amekunya, muuni amekunya. Sasa usitake hicho kitu na wewe kikakukuta. Utakuja unichukie katika maisha yako. Weka akilini.
Vipi mlamu, mbona kama hivyo ile kibao mpaka sasa hivi naimba taarabu ngonjera kibao mimi sikuelewi ujue mimi nimetoka huko mlesi zangu kibao ujue. Afu pupa hapa hata hai vipi mwamu? Unakuja hivyo unaniimbia taarabu mwamu mimi sikuelewi ujue zipi zako ujue.
Kwanza futa kauli yako, mimi sio mwamu wako. Alafu cha pili, mimi sijaja lesi hapa. Habari zako ninazo. Na yule kizi hawezi mimi kuniongopea.
Una kilanga sana we mama, na sijui kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu, ila safari hii nitakukomesha.
Mapenzi ni mfano wa ua linaota popote, ukifosi unajisumbua utapata chochote. Mapenzi ni mfano wa ua linaota popote popote, ukifosi unajisumbua utapata chochote. Sio pesa wala gari, mapenzi hayachagui maskini. Uwe dunia mazofu hal, utapendwa na utoamini. Mwanga wa mapenzi umeniangazia moyoni mwangu, nimshukuru Mwenyezi kwa kunipa tulizo la nafsi yangu. Japo tulipita shida, pata shika na mitihani, ila tukukata tamaa, tulipambana tukukwama njiani. Hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru, hili ni chaguo la nuru.